Waandishi wa habari na Watanzania wenzangu, nakumbuka siku za karibuni mmesikia siku mbili hizi mmesikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikimzuia mgombea wetu Tundu Antipas Lissu kuendelea na kampeni. Nilishazungumza kuhusu tume, sitaki kuirejea tena tume, kwamba huyu ni mchezaji na vile vile ni refari. Sihitaji kulijadili hilo, liko wazi na kila binadamu mwenye akili timamu duniani analiona. Awali Mheshimiwa Lissu alisema ataendelea na mikutano yake ya kampeni ambayo ni kimsingi ni haki yake, lakini akasema uamuzi wa mwisho anaiachia kamati kuu ya chama chetu ambayo ingeketi kwa kikao hicho cha dharura jana na imeketi mpaka usiku wa manane, na tumelijadili kwa kina jambo hili na tumekubaliana tufanye yafuatayo. Kwa sababu tunatambua nia na dhamira mbaya ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na kwa sababu tunatambua sababu mbalimbali zisizo na mantiki sana zinazotafutwa kujaribu kumkwaza zaidi mgombea wetu wa urais, tumeamua kutokuwapa fursa hawa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwanza, kabla sijaeleza hata maamuzi yetu, naomba nieleze ni nini kilifanyika. Tumepokea hukumu hii hapa kutoka kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na katika kujitetea kwake Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na mambo mengine kadhaa inajaribu kujenga dhana kwamba adhabu iliyotolewa haikutolewa na tume, imetolewa na vyama vingine vinavyoshiriki kwenye uchaguzi huu. Sisi kama Chadema tunapinga hukumu hii na tumeeleza kitengo chetu cha sheria kwa haraka sana, kwa hati ya dharura, kufungua kesi Mahakama Kuu kupinga uamuzi huu wa tume. Tunajua kesi inaweza isijibiwe kwa wakati, lakini ni muhimu tukaweka kwenye record. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu hataendelea na mikutano ya kampeni kwa kipindi hiki ambacho tume imezuia mikutano yake. Lakini tunapenda kuwaambia viongozi wetu, wanachama wetu na Watanzania kwamba Tundu Lissu sio tu ni mgombea wa urais wa chama chetu. Huyu ni makamu mwenyekiti wa chama. Na chama hiki kina kazi kubwa za kufanya za kisiasa na za kijamii. Kwa hiyo Tundu Lissu hatakosa kazi ya kufanya kwa kipindi cha siku 7. Chama kitampangia program mahususi kama makamu mwenyekiti wa chama kufanya majukumu ya kijamii na kisiasa katika maeneo ambako chama kitapanga. Kwa hiyo kama dhamira ilikuwa ni kufunga ujumbe usifike, hamtaupata Watanzania ujumbe wa mgombea wa urais, lakini kutakuwa na ujumbe wa makamu mwenyekiti wa chama taifa katika kufanya kazi za kijamii na za kisiasa, na tunaishukuru tume vile vile. Lakini hataendelea na mikutano ya kampeni, atafanya majukumu mahususi ya kisiasa na kijamii kwa kofia yake kama makamu mwenyekiti wa chama hiki. Kwa huo ndio msimamo wetu kama chama, na atafanya nini, atakwenda wapi makamu mwenyekiti wetu wa chama taifa, hilo tutalitolea tamko lingine haraka iwezekanavyo by kesho asubuhi, ili Watanzania mbalimbali vile vile waendelee kumsikiliza makamu mwenyekiti wetu anazungumza nini kuhusu chama chake, kuhusu hatima ya Watanzania.